Ya jambo kubwa ambalo limeweza kujitokeza na kushangaza walio wengi ni pamoja na hamasa kubwa ya vijana nchini Kenya kuhudhuria katika vituo mbalimbali vya kupiga kura. Na hili ni jambo ambalo pia limeleta hamasa kubwa sana toka pale asubuhi vituo vilivyokuwa vimefunguliwa. Na hapa tunamuona msanii Bahati na mkewe Diana wakiwa wametoka nyumbani na kuja katika kituo cha kupiga kura kama ambavyo mtangazaji wa Data Masoko TV DMTV anaripoti moja kwa moja kutoka jijini Nairobi. Na hizi ni baadhi ya watu ambao wamejitokeza katika vituo, na inakadiriwa kila kituo kingeweza kuhudumia wapiga kura 700. Na ubunge katika jimbo hili pia wako wananchi wengi wameweza kujitokeza katika kituo hichi cha kupigia kura. Na hapa tunamuona msanii Amani, msanii Bahati na Diana wakiwa wameshuka ili kuweza kwenda katika kituo cha kupiga kura, lakini wamepata hamasa kubwa ya mashabiki zao ambao wamekwenda kuwafuatilia na wamejitokeza kwa wingi wakijaribu kuonyesha hamasa hii ya kushiriki katika haki yao ya msingi ya katiba kama raia wa nchini Kenya kuweza kupiga kura siku hii ya leo. Hizi ni updates za DMTV kutoka Nairobi, na endelea kufuatilia DMTV kwa kusubscribe ili tuweze kuletea habari mbalimbali za burudani, michezo, kitaifa, kimataifa, siasa, biashara na masoko. Unaweza kuona pia ambacho kinaendelea sasa ni mashabiki wa ambao wamekuja katika kupiga kura sasa, na wenyewe wamebaki kuvutiwa sana na wasanii hao ambao wamekuwa na hamasa kubwa katika tasnia ya muziki, na utaweza kuona namna gani ambavyo watu wamekuwa na hamasa nao kufuatilia kuona namna gani shughuli nzima ya upigaji wa kura inafanyika, na watu wengi tu ambao wapo wamefuata sheria za uchaguzi wamejitokeza kwa wingi pia, na kama unavyoona vijana ni wengi ambao wanawapenda wasanii hawa na wanavutiwa na wasanii hawa na wanajaribu kuwashawishi pia namna gani wanawakubali na wamefurahi kuwaona katika tukio hili ambalo kwa kweli ni tukio la kihistoria, kwani ni siku pekee kabisa ya wananchi kuamua viongozi wao, rais, wawakilishi, magavana wa pale na vile vile hata wabunge katika Jamhuri ya watu wa Kenya. Hapo utaona vile wasanii hawa wakizongwa na mashabiki zao ambao pia ni wapiga kura wenzao, na wanaonyesha kabisa kwamba na wao tayari wanaonyesha vidole kwamba tayari wameshapiga kura kila mmoja. Hii ni hamasa kubwa ambayo kwa kweli haijaweza kutarajiwa, ni surprise kwa kweli kwa wananchi hawa, na imefikia hatua mpaka polisi sasa inabidi waingilie kati ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata nafasi wasanii hawa kwenda katika kupiga kura kama ambavyo wamejipanga kufanya hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona kila mtu anatamani kupiga nao picha. Basi tu ni harakati za hapa na pale, lakini yote hii ni hamasa. Na wapo pia wajasiriamali ambao wanauza pipi, maji, yaani ni mambo mengi. Naweza kusema kama ni kuna hamasa fulani, lakini hali ya usalama ni hali shwari, ni hali ya utulivu, ulinzi umeimarishwa, lakini vile vile kwa kweli vijana wamejitokeza, na kwa kweli ni jambo la kupongezwa sana kwa vijana wa taifa la Kenya kwa kuwa na hamasa kubwa kuweza kujitokeza. Endelea kufuatilia Data Masoko TV online kwa kupitia YouTube na kusubscribe ili uweze kuwa katika update zetu za habari mbalimbali za kitaifa, kimataifa. Unaweza kuona kila mtu tu ana hamu fulani ya kutaka kupiga picha na wasanii hawa katika vituo hivi vya kupiga kura jijini Nairobi. Kwa kweli ni jambo ambalo linaleta hamasa kubwa sana kwa kiasi kikubwa. Wote tu wamekuwa na hali, watu wamepanga foleni. Kwa kweli yani ni jambo ambalo linaleta kwa kweli hamasa, wakina mama na watoto. Kwa kweli unaweza ukafurahi kabisa kuona hii hamasa ya waliojitokeza imekuwa kubwa sana.
Sisi hapa kama Masoko TV tunafurahi kuona leo Kenya wakiamua mustakabali wa taifa lao kupitia uchaguzi huu mkuu.
Mweshi, tafadhali, tafadhali, piga kura.
Kwa kweli jambo hili linavutia sana, ukiona vile ambavyo mafans wamejitokeza kutaka kuona wanapata picha, basi kila mtu anajaribu kuona.
Room 4. Yako niliona mtu aliniambia ni 4. So enda kwako tafadhali. Piga kura uende.
Hapa tunaona askari akijaribu kutoa mwongozo na kuzuia Bahati na Diana ili waweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kwenda katika
Tafadhali. Wacha mweshi apige kura, mbaki hapa tafadhali. Ataenda na haki zao apige kura. Anapiga kura.
kutimiza wajibu wao wa katiba wa kupiga kura. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwa kweli ni jambo la kupongezwa kwa hali hii ambayo inaonekana.
Aha.
Basi ni jambo kubwa sana kama ambavyo tuko katika studio zetu tunafuatilia moja kwa moja katika matangazo haya, ili uweze kuendelea kupata update zetu. Subscribe katika channel hii hapo chini, bonyeza alama kengele upate notification, ili kila wakati tunapokea habari uweze kupata taarifa zetu moja kwa moja.
Ona. Abidi kuja huku, kuja huku, kuja huku, kuja huku. Ni 4, 4. Kuja, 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 kuja. Na tafadhali mwache commotion. Najua ashikwi na mtu, ashikwi na mtu.
Lazima tumchunge. Yeye mtaa. Lazima tumchunge bana.
Kidogo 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 kidogo.
Ngeche songa manjo, ngeche manze jo. Tunataka kuingia mpaka ndani.
Na umevote, umevote.